Tumebeba vyodo, tumebeba hii mauniform, tumechoka. Enda huko na hiyo serikali yako, na ninaiambia ni abnasi, serikali mbaya, serikali bovu, serikali sitaki kusikia hii Kenya. Kwenda huko takataka ya serikali, kwenda huko na kusikia asubuhi pressure inaenda. Kwenda kwenda kabisa, na Mungu anisikia. Kwenda huko na hiyo serikali yako ya shetani, takataka ya serikali, kwenda huko.
Mambo vipi wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media? Karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka. Sioni Rais Ruto akirudi mamlakani 2027. President Ruto atakuwa rais wa kwanza katika taifa letu la Kenya kuongoza kwa muhula mmoja wa miaka 5 kisha akakataliwa na wananchi. Haijawahi fanyika katika taifa letu la Kenya, ila katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027 kitendo hicho kitafanyika. Unajua, wacha tu niweze kukupea advice kama unataka kuja kugombea kiti chochote katika taifa letu la Kenya, kama ni kiti cha MCA, kiti cha ubunge, kiti cha women rep, kiti cha senator, kiti cha governor, kiti cha president. Kama unataka kushinda kiti chochote, hakikisha kwamba umeweza kuteka nyoyo za kina mama. Make sure that you have won the hearts of our mothers, of women. If you win the hearts of women and mothers, you are good to go. Ila ukitaka kupoteza uchaguzi, kasirisha akina mama. Wengi wanasema eti kwamba akina baba ndio wanapenda siasa peke yake. Akina mama hata wao, mahala ambapo wanachuma riziki, mahala ambapo wanachuma chai, mahala ambapo wako sokoni, wanapiga siasa. Na wale akina mama wao ndio watakujenga ama wao ndio watakubomoa. Katika kampeni za mwaka 2022, William Ruto aliweza kupiga kampeni zake kwa misingi ya mama mboga na vijana wa bodaboda. Kwa hawa mama mboga na vijana wa bodaboda, William Ruto ameweza kuwatelekeza wote. Vijana wa bodaboda hawajaweza kufaidi kutoka kwa serikali yake. William Ruto ameweza kugeuka na watusi vijana wa bodaboda hawana kitu ambacho kinaitwa PhD, anatusi mama mboga hawana PhD na mambo mengine. Just listen to this mama, jinsi ambavyo analaani serikali ambayo iko mamlakani kutokana na matamshi ambayo William Ruto aliweza kuyasema kwamba mtu ambaye hana PhD hawezi akamuadvise William Ruto.
Good morning. That is why I am coming to speak today with English and Kiswahili. Wewe Ruto huko ulikuwa huko Garissa. Ulituambia ati tunashindana na mtu ako na PhD na akasijui uko na PhD. Kalonzo ako nayo, Gachagua amesoma, Mama Mboga hajasoma. Utajua this time is not belongs for PhD. It is not belongs because you are so educated.
Sasa watu wanatuletea Kiingereza kidogo kidogo, si ndio? Na mkiona wale wanalalamika ni watu sijui wamesomea wapi. Si mimi niko na PhD, si mimi naelewa nini inaendelea Kenya? Sasa mimi napata watu wengine wako na elimu kidogo kidogo wanajaribu kunifundisha. Mnanifundisha kazi gani?
Mimi nakuongelesha na Kiswahili leo, sikize vizuri sana. Sasa mshindane huko na makura yenu huko na Kalonzo na ng'ombe, mkituoneshaga penye mko matajiri. Lakini nakwambia Ukambani kuna mama mboga, Kikuyuni kuna mama mboga, kwa Jaluo kuna mama mboga. Na sasa wakati hii si ya ma PhD, hii ni wakati ya mama mboga. Amebeba hii kiodo, amevaa hii uniform, ameshoka na nyinyi, na tunafukuza nyinyi nyote muende na huko na mwache kusumbua sisi. Na ujue kwanza huku Kilima huwezi nisikiza, kwa sababu hata sitaki kujua kama mlikuwa mmekosana huko na Gachagua ama mlipelekana wapi huko na Gachagua na akina huyo Kalonzo, mumesoma na huko. Makwambia saa hizi Ruto ni every day I call you. Ooh, everybody I call you. Ooh, that is my title in this Kenya.
Kwa sababu mnafinya mama mboga, mnaambiana maneno ya ma PhD. Mimi sina PhD, lakini utajua mama mboga, this time I'm the one who have a PhD in this Kenya. Na Ruto ukirudi hii Kenya, haki ya Mungu utajua mama mboga hana akili mzuri. Pale kanali uko na madigrii yenu na magoroki yenu ya madigrii na ma PhD, lakini you know that me this kiodo imenipea PhD. Wewe unasema ukina experience ya miaka 30, mimi niko na experience yako ya miaka 2, lakini heri kukaa na shetani kuliko kukaa na serikali kama hii ya takataka, serikali ya shetani bovu. Na utajua mama mboga amechoka. Na I know many are behind me because we are tired Kenyans. Tumebeba vyodo, tumebeba hii ma uniform, tumechoka. Enda uko na hiyo serikali yako, na ninaiambia ni abnasi, serikali mbaya, serikali bovu, serikali sitaki kusikia hii Kenya. Kwenda huko takataka ya serikali. Kwenda huko na kusikia asubuhi pressure inaenda. Kwenda kwenda kabisa na Mungu anisikia. Kwenda huko na hiyo serikali yako ya shetani, takataka ya serikali. Kwenda huko na akina Sudu na akina Kimani, kwenda kwenda kabisa, hatutaki nyinyi mpaka Raila. Kwenda huko bodo, mtatujua hamtujui. Mukumenya mutijui. Muguthie biũ.
And that is the reason as to why nimeweza kukuambia kwamba William Ruto kurudi mamlakani 2027 itakuwa ni vigumu sana. Mwenye watakuja kucompete kung'ang'ania kiti cha urais na Rais Ruto atamshinda Rais Ruto kwa kura zaidi ya milioni na itakuwa ni vigumu kwake Rais Ruto kuiba. Mliona jinsi ambavyo Donald Trump aliweza kumshinda Kamala Harris kura na mamilioni mpaka Kamala Harris akashindwa kucomplain, akashindwa kulalamika. Hicho kitendo kitaenda kutendeka katika taifa letu la Kenya. Kwa sababu gani? Vijana wamekasirika na kufika 2027 vijana wengi ndio watakuwa wapiga kura zaidi ya milioni 11. Akina mama ndio watakuwa wanaamua, na akina mama hao ndio hao mnasikia wanazungumza hapa. This mama is speaking on behalf of many mamas who are afraid of speaking. Unahisi ni kwa nini huyu mama ameweza kukereka na serikali ambayo iko mamlakani? Kama wewe ni mgeni, piga subscription, like video, bonyeza kengele, tusonge mbele kwa utaratibu. Number 1, madharau na kujipiga kifua ambako ama ambazo ama madharau na kujipiga kifua, vitu ambavyo vinatoka kutoka kwa hii serikali vimeweza kuwakasirisha wananchi. Kiongozi mzuri ni yule ambaye ananyenyekea. Kiongozi mzuri ni yule ambaye anasikiliza kitu ambacho watu ambao anaongoza wanakisema. Lakini kiongozi ambaye si mzuri ni yule ambaye anapuuza kila ambacho anaambiwa na kuanza kujipiga kifua, oh, sijui mimi niko na PhD, oh, sijui bla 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 bla, kitu ambacho kimeweza kuwakasirisha mpaka akina mama. Unasikia mama anazungumza Kisungu hapo kabisa. Hata kwanza, by the way, tunapaswa kuweza kumpigia mama huyo makofi kabisa. Huyo mama ameweza kukasirishwa kutokana na madharau, kutokana na kifua, kutokana na majigambo ambayo yanatoka kutoka kwa hii serikali, na kutokana na hayo kujisikia madharau, majigambo ambayo viongozi wako nayo, hawataweza kumpigia William Ruto kura za mwaka 2027. Number 2, it is because of high taxation. Mama huyu unasikia ni mfanyabiashara, mama mboga. Amesema kwamba amebeba kiondo, sijui hiyo kitu inaitwaje, hicho kikapu inaitwa kiondo. Anateseka kutafuta shilingi kwa soko, lakini at the end of the month, at the end of the day anatolewa ushuru mkubwa. Mama kama huyu, uongozi wa Ruto ungekuwa ni mzuri, hangekuwa analalamika. Akina mama peke yake wangekuwa wanasifu serikali ambayo iko mamlakani kwamba iko sawa. Because of high taxation, wananchi wanasema kwamba Ruto hataweza kurudi. Number 3, bad leadership. Bad leadership. Uongozi mbaya. Uongozi mbaya kuongeza ushuru, uongozi mbaya corruption imeweza kujaa kwa hii serikali, uongozi mbaya pesa zinakusanywa hatuoni maendeleo, uongozi mbaya Pesa zinakopwa, hatuoni maendeleo. Uongozi mbaya, ahadi za kampeni ambazo viongozi hawa waliweza kupeana kama vile kuunda barabara, kupeana ajira, vyote havijaweza kutekelezwa. Uongozi mbaya pale ambapo rais anaahidi kwamba elimu itakuwa ya free, elimu itakuwa ya sawa, lakini elimu inakuwa bei ghali. So akina mama wanakumbuka zile ahadi ambazo Rais Ruto alikuwa anapeana, ni kana kwamba alienda akafunga kile kitabu cha ahadi kamalizana na Wakenya. Na nielewa wapenzi watazamaji, Wakenya wametosheka kutokana na bad leadership. Namba 4 na ya mwisho ambayo inawakasirisha akina mama, it is because of early campaigns. Unasikia mama anasema kwamba tunakungoja 2027. Kwa sababu gani? Ruto akienda mahali lazima aweze kuropokwa. Anaonekana kwamba anapiga kampeni, lakini akina mama ambao waliweza kupigia serikali kura hawajaweza kuona faida, wananchi hawajaweza kuona faida. Sasa haja gani basi wakuwe na Ruto mamlakani? Unasikia mama huyu ameweza kuhapa Ruto hata salia mamlakani 2027. So kitendo ambacho Rais Ruto aliweza kukifanya vibaya ni kuwakasirisha wananchi. Angekuwa anawasikiliza wananchi, wananchi hawangekuwa wamekasirika kiasi hicho. Lakini kwa sababu Ruto yuko na kiburi, amewakasirisha wananchi na wananchi wamekwisha amua kwamba 2027 Ruto ataenda nyumbani. Sijui 2027 utampigia Ruto kura? Kama utampigia Ruto kura, niambie ni sababu gani ambayo itakufanya uweze kumpigia Rais Ruto kura 2027. Kama utamfukuza Rais Ruto nyumbani, ninaomba vile vile uweze kunifahamisha sababu ambayo itakufanya uweze kumfukuza Rais William Samoei Arap Ruto nyumbani. Tupatane kwa kanda ijayo. Mwenyezi Mungu azidi kuwalinda wapenzi watazamaji. Mimi ni Mr. Eagle Ezra, kipindi ambapo unaondoka ukifinya hapo share utakuwa umepiga kituo hichi jeki kiendelee kugrow. See you in the next video. Bye bye.